Leo nimekuja kwa kina Baba Fad, kama unaona kwa mbali wanasikiliza. Wewe anapigia Kenan. Mu. Mu, salamu alaikum.
Mwankie. Amwankie.
Salamu alaikum.
Mwankie.
Jamani, Mu leo ananikubali.
Mwankie baba.
Ah!
Amwankie.
Mu njoo basi uniamkie.
Mwankie.
Mu.
Mwankie.
Vipi? Niamkie. Maraba. Amekuwa.
Anamkia una mdomo wake.
Shikamoo. Vipi hali?
Safi hali.
Mzima?
Safi salama.
Mwanamke unapika nini?
Napika futari.
Futari? Futari gani mnapika?
Ya ndizi.
Ndizi leo. Wangapi wamefunga ndani?
Wawili ndo
Waliofunga huyo waliofunga huyo.
Huyo wewe umefunga?
Eh.
Na wewe? Wote umefunga. Ambaye hajafunga na?
Na bwana Hamza kafunga.
Sofia na
Sofia yuko wapi kwanza?
Huyu hapa.
Mustafa yule pale
Wewe Sofia wewe?
Huyu hapa.
kaamka asubuhi
Wewe unioni au? Ah, niamkie. Sofia, hebu geuka una kusemesha bwana, niamkie.
Sasa umwamkie.
Maraba mzima. Za siku. Hii ina maana hujaniona au umenisahau?
La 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 la.
Eh? Hujanisahau? Sasa mbona unanipotezea hivyo jamani?
Sijakusahau.
Eh? Bisofi.
Ah,
Jana nilikuwa kwa bibi kule. Omari aliwaambia, eh? Kaa basi, kaa baba Fadi.
alituambia
Omari eh?
hebu sogeza kwa. Ndio, sogeza huko kidogo.
Jana nilikuwepo kule, nilienda, niliwapelekea futari. Na leo pia nimetoka sehemu moja hivi. Nitoka huko sehemu moja kuna mama akaniambia, Fabi, chukua hii futari kagae kwa watu wawili. Kwa hiyo nikasema mmoja wakaenda kugawa, nikakumbuka na nyie. Niletee basi kiti na mimi nikae hapa mdogo wangu. Kakumbuka na nyie, nikasema ngoja na nyie niwaletee nini? Futari, japo kidogo hivyo hivyo, lakini hivyo hivyo mgawane na wenzenu. Kwa hiyo nikaamua nilete sasa, nikaambiwa nigawanishe hiyo futari. Kwa hiyo nitaigawa, moja nitawapa nyie, nyingine nitapeleka kwa watu wengine, sawa eh?
Mm.
Mu huyu ameanza shule. Ah, jamani Mu amekuwa. Ah, Mu alafu Mu mbona unakuwa kibonge hivyo? Hii unaanza kulia, yaani kukusifia umekuwa kibonge unaanza kulia.
Acha kulia baba.
Haya wewe vipi shule?
Mimi nipo vizuri.
Uko vizuri? Njoo nani kaa hapo tuongee mimi na wewe. Huyu amemaliza la saba, si ndio?
La saba mwani.
Na sasa hivi yuko form 1. Umefaulu shule gani?
Changanyikeni.
Changanyikeni kwa
Ipo maeneo ya Mikwambe huko Kigamboni.
Mikwambe Kigamboni.
Kigamboni. Huko yaani ipo maeneo ya Kigamboni.
Kigamboni.
Twangoma naipita.
Unapita wapi?
Kwa ngoma yote unaipita hiyo mpaka Kibada.
Twangoma.
Ngoma na
Yaani Kibada upiti huku kunyuma.
Toa ngoma unaipita. Kibada?
au ipiti Kibada ipo mbele.
Kibada upiti.
Kibada upapiti.
Kibada iko mbele.
Kibada iko mbele. Mbona umefaulu mbali hivyo?
Yaani ipo katikati.
Ndo alivyopanga.
Ulivyopanga. Shule hapa za karibu ulikuwa hamna?
Shule za karibu zipo ndo hapo Twangoma pale. Twangoma, Mandege hapa.
Ah, Mwandege.
Ndio zilipokuwepo.
Ah, ndio njoo shule za karibu. Baba, umewazaje sasa kuhusu mtoto wako?
Mimi nachoomba asome, aendelee na masomo.
Kule shuleni ukuwaza kama ni mbali sana.
Kule ni mbali sana, lakini kwa hiyo hapa ndio tulivyoambiwa kwamba apelekwe kule shule za nani Changanyikeni. Aende akaandikiwa shuleni.
Nakaandikiwa kule. Kwa ina maana unaamka saa ngapi hapo kwenda shuleni?
Naamkaga saa 10
Saa 10 usiku.
au saa 11 siku nyingine.
Na shuleni una magari unapanda manga?
Napandaga gari moja tu maana napitaga hapa shortcut.
Ipi?
Nikipita huko ndo napanda magari mawili.
Mawili.
Ila nikipita hapa napanda gari moja.
Wa shortcut ipi?
Shortcut hapa kuna shortcut hapa
Shortcut ile mlopita iliyokupitisha siku zile hapa katika ile
Au unatokea nani? Unatokea wapi?
unatokea Kongowe.
Unatokea Kongowe. Ah, kwa unatembea hapa mpaka Kongowe.
Kongowe nachukua gari mpaka Mikwambe na
Kongowe unachukua gari mpaka Mikwambe, si ndio? Na pale ukishuka Mikwambe na stendi na shuleni karibu.
sio mbali sana.
Sio mbali sana.
Yaani ipo kama hapa Kongowe hapa Mzinga imebandana.
Ah.
iliyokuwepo ziko pamoja
Ah, kwa hiyo zimeendana hivyo. Kongowe na Mzinga.
na Mzinga.
Ah.
Ndio ilivyo vile. Mikwambe na Changanyikeni ipo hapo hapo.
Achanganyikeni.
Ndio zilipowekwa hizo shule.
Ah. Ah, basi hebu fungua ule mzigo ule roba ile. Fungua hicho hiki hapo. Nani? Usome bwana mdogo wangu. Nani yuko wapi?
Nani Fadi Hamza.
Hamza.
Yupo hapa.
Hamza naona yupo huko.
Tuko kwenye TV.
Kwenye TV. Ah, Hamza na TV. Ah, Hamza na TV hatari.
Yuko kwenye TV huko.
Hamza somo gari.
Hamza na TV hatari.
Hamza kwa TV utamtoa.
Ah, see. Kwa hiyo wewe na wewe uko umeingia la ngapi sasa hivi?
Mimi la sita.
La sita.
Eh.
Usome sasa. Unaelewa? Kuna mfuko hapo, mfuko, hebu tuone huo mfuko. Kuna mfuko hapo huko. Huo uweke pembeni huo. Uweke pembeni ah. Alafu toeni hivyo vitu vya humo ndo vyenu. Vyote vilivyobaki hapo vyenu. Ah, hiyo tende zenu. Weka hapa, weka hapo. Hizo tende wakati mkifungua unakula tende na maji, si unaelewa eh? Ehe. Hivyo vyote vilivyobakia ni vyenu humo ndani.
Basi bwana, nikahangaika kuhusu wa vijana. Huyu hapa huyu, bahati nzuri Mungu kanijalia nimepata DTV, nimepata vitu vyote, nimekaa vizuri. Haya, niliporudi nikamchukua huyu pamoja na Hamza huyu hapa.
Nani? Sofia.
Nikapeleka darasa la kwanza shuleni.
La kwanza.
Wapeleka shuleni darasa la kwanza, wakasoma tayari. Huyu kasoma vizuri, lakini mdogo huyo kaka mtu wenyewe astaghfirullah.
Fahadi.
Arudi huko
Nani? Hamza.
Hamza. Kwa hiyo nikaambiwa huyu tutamweka darasa la kwanza. Kwa hiyo sasa hivi hatutomweka, tunachotaka cheti cha kuzaliwa.
Kwani vyeti vyake hamna Hamza?
Sasa hivyo vyeti hivyo, na huyu dada hapa kaniambiaje? Kaniambia mimi nitakusaidia kwa watoto wote kwa hivyo vyeti vya kuzaliwa.
Vyeti. Ule mfuko mwingi wa blue uingize humo sasa.
Kwa hiyo hapa tutoe shilingi 30,000 tu.
30,000 Kwa ajili ya vyeti.
Na tano. Kwa watoto wote.
Au usifunge, weke tu pembeni eh.
Nitakuletea hivyo vyeti. Nikamwambia sawa. Nishatoa ile pesa tayari 35,000. Nilipotoa tayari akaenda kule kwa kwenye huko. Alipokwenda kule alipoelezea akaambiwa hapa bado shilingi ngapi? Bado elfu ngapi? 15,000.
15.
Hapa iwe shilingi ngapi? 40,000, 50,000 tuseme. Nikaandika pale.
Kwa hiyo unadaiwa shilingi ngapi?
Kwa hiyo hapa 15,000 tu.
Unadaiwa 15,000.
Bado hapa nimetoa shilingi 10,000, bado shilingi 5,000.
Ah, kwa ajili ya kupata vyeti.
Kwa ajili ya kupata vyeti. Na akasema mimi kwa sasa hivi nitakuwa sivicheleweshi kutokana na nini kule vishaletwa.
Vishaletwa.
Tayari.
Kwa hiyo anakudai 5,000.
Kwa hiyo mningoje siku mbili tatu hivi itakuwa tayari vyeti vishaletwa na mtaoa kama huyo mwenyewe darasa la kwanza utamfikisha kule shuleni. Nikamwambia basi sawa.
No.
Hilo jambo lilokuambiwa hapo ndio jambo.
Tumepambana pambana hivyo hivyo.
Pambana pambana hivyo hivyo.
Inatakiwa yani kama huyu hapa suruali inatakiwa mbili za shule.
Nani?
Huyu natakiwa mbili.
Huyu nani? Suruali mbili za shule.
Kwa hiyo tumekilitana ndio tumepata suruali moja na
Tumekilitana.
Mpata suruali moja.
shati na madaftari 12 na pea moja ya viatu, na tumekuja tumepata na nini singlendi pamoja na nini kingine, kila kitu kimekamilika vyote, elimu nini, kila kitu tumekamilisha vyote.
Pea mbili, viatu vyeusi.
Kwa hiyo hapo ndio bado vitu hivyo viliotakiwa vya mara mbili sasa, suruali, tisheti na mashati pamoja na viatu pamoja na hivyo vingine nishakamilisha kila kitu tayari.
Tumepambana pambana hivyo hivyo.
Vipi na ah, t-shirt.
Tisheti bado ndo tunapambana nayo.
Kwa hiyo hapo bado tisheti haijapatikana.
Haya, sawa, hakuna shida.
Ndio hivyo vilokamilika hivyo.
Watu wako nawasikiliza hapa, kama mtu atasapoti kwa chochote, jamani, ni kumsapoti yule mtoto mkubwa kwa ajili ya vifaa vingine vya shule ambavyo bado haijakamilika, kama kuna suruali, kuna t-shirt ambayo haijakamilika.
Hivyo
Kwa hiyo baba mtu alikuwa anaomba sapoti, tuweze kumsapoti yule pale kwa ajili ya kwenda shuleni. Amefaulu, alikuwa mara mwisho tulivyokuja hapa alikuwa ndo anasubiria matokeo, lakini amefaulu huko. Kwa hiyo yuko sasa hivi yuko form 1. Ujitahidi sasa usome mdogo wangu, sawa? Maisha yenyewe unaona alivyokuwa magumu.
na mimi ndo namkong'otea huyu.
Maisha yenyewe yalivyokuwa magumu haya.
Na masomo ya
Fresh. Vipi lakini mambo mengine?
mambo mengine safi
Fresh kabisa mtaani watu wanaishi fresh kabisa.
fresh kabisa.
Ndo anavyotakiwa siku hizi. Baba mwenye nyumba, baba mwenye jengo lake mjini.
Kuhusu kama unavyojua tena mambo yale ya kununiana bado yapo.
Ha, lazima akununie.
Na hasira hasira bado zipo, lakini katika kuongea ndio tunaongea kivyo hivyo tu.
Hasira ziwe lazima ziwe.
Mwenyezi Mungu anatujalia tupo salama, basi tunashukuru. Hilo ndio la kushukuru sana.
Naye pia umefunga?
Wote yani unavyotukuta hapa, mama mtu, mimi, huyu hapo, huyo
Mama mtu, wewe, huyu.
Kasoro Kobe Sofia.
Kasoro Tu hapo
Bichwa baya, afu baadaye liseme linataka nguo za sikukuu. Liangalie. We Sofia, we, kwani hujafunga?
Tuko kwenye Ramadhani.
Eh?
Aliamka asubuhi kamwambia mama, mimi nafunga leo.
Alimwambia mama mimi nafunga.
Eh.
Ikawaje sasa akaja kufunga?
Sasa tukaenda hapo kucheza mbele. Tukarudi tukakaa hapo. Tunamshanga mtu anakuja huko na pipi.
Eh?
Kaiweka mdomoni.
Kaeka mdomoni. Ukamwambia wewe hujafunga?
Nasri, kuna Nasri nilikaa naye hapo rafiki yangu.
Ukamuuliza wewe mbona huja nani hujafunga?
Mboni hujafunga au?
Akasemaje?
Nikaja kukaa hapa eh.
Eh. Basi baba, mi naenda. Nilikuja niwaletee hivyo vitu.
Haya bwana.
Ni mradi tu na nini. Nilinunuliwa, nilipewa hivyo vitu nikanunua na mimi niongeze boksi la tambi ile nikanunua, ili mradi mpate pia na nani na masuala ya tambi tambi hapa nyumbani, sawa eh?
Sisi tunashukuru.
Ehe, mradi kidogo Ramadhani naye nyie iwe rahisi kidogo. Basi ngoja mimi niwaache. Nasikia nadhani kilio chenu wamekisikia. Kwa hiyo yote atakayetaka kusapoti basi atasapoti, sawa eh? Haya.